Mpaka jengo la kanisa likamilike litatugharimu shilingi milioni 999,280,703. Tukimaliza awamu hii ya paa, bado tutahitaji shilingi milioni 507,299,903 kumalizia ujenzi wa jengo. Mheshimiwa sana mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa tulipo. Tunashukuru sana Mheshimiwa kwa kutenga muda wako wewe na waandamizi wako kwa kukubali kushiriki nasi kwenye ibada ya misa takatifu pamoja na harambee yetu. Pia tunamshukuru sana naibu wa Baba Askofu, Baba Paroko, mapadre, watawa wote, wageni waalikwa pamoja na waamini wote. Tunaomba ushirikiano wenu ili tuweze kukamilisha kanisa letu. Mungu awabariki.
Nami nashukuru sana kwa bahati hii ya kupata fursa ya kushiriki katika ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tushikane mkono. Mimi nafurahi sana maneno ya Baba Paroko. Anasema na uhakika nyumba hii itakamilika. Lakini ukiangalia mahudhurio hapa na bashasha iliyopo hapa, Baba Paroko, nakubaliana na wewe, hili kanisa litakamilika. Na naamini leo Mungu atatenda maajabu. Kile kipande ambacho lazima tukimalize, tutapata rasilimali za kutosha kwenda mbele. Sasa la tatu ambalo kama la nne hivi nataka kulizungumza, Baba Padre wetu, naibu askofu na baba paroko, waumini wenzangu, ngoja niongee kidogo kwa nafasi yangu, kwa sababu sasa mimi ni mbunge na ni waziri. Nchi yetu inatimiza miaka 60 kesho kutwa tu. Nchi yetu ya Tanzania, Tanganyika ambayo ndio Tanzania bara sasa, ilipata uhuru tarehe 9 mwezi wa 12. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sala, kwa kutupa taifa lenye amani, umoja na upendo. Kwa hiyo natoa wito, tunavyokwenda kufika katika jubilei hii kubwa, tuliombee taifa letu libaki taifa lenye amani, umoja na mshikamano. Na katika hilo naamini tuna wajibu vile vile kumwombea yule ambaye Mungu amependa awe ndio mkuu wa nchi yetu sasa hivi, ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumuombee Mungu ampe afya, aendelee kumpa busara na aendelee kumpa maono kuongoza taifa letu liendelee kubaki taifa moja lenye amani na mshikamano. Afrika sasa hivi mtasikia vinavyotokea Ethiopia tu hapo karibuni. Mungu ametubariki, tuna kazi ya kumshukuru na kumuomba. Na taifa hili ni la amani na mshikamano bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali rangi ya mtu, bila kujali jinsia. Na viongozi wetu wa dini wametusaidia sana kwenye hilo. Na mfano ni mama mchungaji amealikwa kuja hapa. Mama mchungaji, tunashukuru sana kuonyesha kwamba nchi hii sote tunajaliana, anayejenga nyumba ya ibada tunamsaidia. Na mimi kama mbunge wa Rombo kote, juzi hapa nilikuwa na harambee ya kujenga msikiti kule Tarakea, na niliyasema maneno hayo haya. Tunajenga nyumba za ibada kwa sababu tunaamini waumini na viongozi wetu wa dini watatusaidia kujenga umoja na mshikamano zaidi katika nchi yetu. Na Holili kwa namna ya pekee ndio hasa unaiona Tanzania. Makabila yote yako Holili. Uongo diwani? Na sio makabila yote ambayo tumeanza, na kuna mpaka Wakamba wa Tanzania hapa Holili. Dini zote ziko hapa. Tunashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza tuishi kwa amani na upendo na mshikamano. Tunaomba muendelee kutuongoza hivyo. Mnapohubiri nyie, tunaamini kwa haraka zaidi kuliko tunapoambiwa na mtu mwingine yote. Kwa kazi ambayo mmeifanya ya kutufanya tuishi kwa amani, kwa kupendana na watu wengine wote, na nyie mnatuhubiri kuwa na upendo, ndio inatusababisha tuone Holili imekaa vizuri, imechangamka na biashara zinaenda vizuri sana sasa hivi. Tunaambiwa, tunakushukuru sana. Tupelekee salamu kwa askofu wetu, baba naibu askofu, baba paroko, tunakushukuru sana. Kwa hiyo ndugu zangu waumini, Tuendelee kuomba nchi yetu ibaki na amani, lakini leo ni zamu ya kanisa letu hapa. Tushikamane, tutoe kwa moyo, tutafanikiwa. Mungu ni mwema. Nitahakikisha naleta milioni 20 baba padre.
Asante sana, makofi na vigelegele.
Wako watu wamenipigia watatoa, hawajasema ni kiasi gani. Wengine baba padre wanatoa kwa heshima yako, kwa sababu ya kazi uliyofanya kule Tarakea. Wanasema sasa, sijui kama unaweza mkanisifu mimi, lakini baba paroko hapa kule Tarakea alifanya ujenzi mkubwa sana. Kwa hiyo nami nilikuwa nadandia humo humo, nasema anayesimamia hii ni padri wetu msafi. Huyu tunaona kazi aliyofanya. Kwa wako wengine na majina nitakuletea, wameniambia watachanga, hawajasema kiasi gani. Mimi nasema haitapungua milioni 20, Mungu akipenda inaweza ikaongezeka. Tumsifu Yesu Kristo.
Makisio, makisio, tunaweka beti hapa makisio, Wanaosema mia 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 kwenda juu, wanasema mia mia kwenda juu, wanaosema kwenda mia shuka chini, Nikapiga faini hapa. Haya, kiano kile cha mchango wa pili cha kuanzia, nakumbuka Ile cha mwanzo kabisa 645,150. Fedha ambazo zimewekwa benki leo ni benki slip zimeletwa ni 51,822,500. Mgeni rasmi pamoja na waliomsindikiza na watakaomsindikiza na watakaomchangia milioni 20. Waliotoa ahadi 10,868,000. Na fedha keshi tuliyopata leo hii taslimu ni 35,240,000. Naomba nizungumzie hizi milioni. Kwa hiyo jumla kuu ni 118,575,650. Naomba nizungumzie hizi milioni 10. Hawa vijana wa makopo hao wamepata shilingi 218,000. Kwa hivyo imeongezeka, imekuwa 118,793,650. Na mpango wa mwenyekiti na kamati yake ni kesho kutafuta mdau wa kupaua hapa juu. Ya maana yake tunakwenda dukani kwanza kwenda kununua chuma ili tuanze kufikiria na kufanya ili Krismasi bahati ziwe zimeshafanya nini? Zimeshawekwa. Kwa hivyo hatutaki pesa ikae kwa benki bure. Ifanye nini? Kazi. Tuombe Mungu atusaidie kweli Krismasi tumeshapaa hapa juu. Na wake naweze kana. Kumbe leo ahadi tusiende mpaka Krismasi. Eti tumsifu Yesu Kristo.